So hivi karibuni record label ya Konde Gang Music Worldwide ambayo iliweza kutoa taarifa ya kuweza kuachana na wasanii wake wawili Killy pamoja na Cheed, kitu ambacho kiliweza kuwashitusha wasanii hao wawili na kuweza kutaharuki, kwa sababu katika taarifa yao Konde Gang ambayo wameweza kuitoa hawajaweza kubainisha sababu ipi haswa ambayo imeweza kusababisha wawili hao kuweza kuachwa katika record label hiyo. So wawili hao wameamua kwenda kuishitaki record label ya Konde Gang Music Worldwide ambayo walikuwa wakifanyia kazi, ambapo wameweza kuongozana wasanii wote wawili kwenda kuishtaki pale katika Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA. So na BASATA waliweza kuwatumia email Konde Gang kuweza kufika ili waweze kuzungumza kitu ambacho kinaendelea baina yao na wasanii hao wawili, lakini Konde Gang wameweza kukwepa kitu hicho. Kwa hivyo siku ya Jumatano mnamo tarehe 12 mwaka 2022 walitakiwa kufika Konde Gang katika Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kuweza kusikiliza shutuma ambazo wameweza kushutumiwa na wasanii wake na wasanii ambao walikuwa katika lebo hiyo, lakini Konde Gang hawajaweza kufika, kitu ambacho BASATA wameona kwamba ni dharau, na Konde Gang wamejibu kwamba walikuwa wana trip ya kwenda kushuti pale nchini South Africa, so hawawezi kuahirisha shughuli zao na kuahidi kwamba wanaweza kufika kikaoni au katika kikao hicho mnamo Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawajapendezwa nalo kabisa na kuamua kwamba Konde Gang pamoja na crew yake nzima iweze kufika BASATA mnamo tarehe 6 mwaka 2022 mwezi Oktoba. Ikiwa vinginevyo basi wanaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa kukaidi mamlaka husika. So hiyo ni sakata ambayo inaendelea pale katika lebo ya Konde Gang. Hii ni Best TV ambayo inakuletea updates mbalimbali kutoka hapa hapa nchini Tanzania. You ready know. So langu jina ni Mr. M2 Official. Chao mpaka wakati mwingine. This is how we do.